감사합니다.
Asante.
우리 새가족들이나 또 어린아이들을 키우는 부모님들도 계십니다.
Wako wazazi na washirika wapya ambao wanalea watoto.
밖에 나가기 전에 반드시 세 개를 가르쳐야 됩니다.
Kabla hawa hawajaenda nje, lazima muwafundishe vitu vitatu.
이 영적 서밋이 무엇인지 꼭 가르쳐야 돼요.
Lazima muwafundishe kilele cha kiroho maana yake ni nini.
이거 안 가르쳤으면 여러분 자녀들은 어려움 중에 있는 걸 여러분이 알게 될 겁니다.
Msipowafundisha vitu hivi, mtagundua kwamba watoto wenu wapo kwenye mazingira magumu.
기도의 힘이 뭔지 알게 만들어야 됩니다.
Lazima mwajulishe nguvu ya maombi ni kitu cha namna gani.
이거는 생명 걸고 해야 돼요. 그래서 금토일 시대를 여는 겁니다.
Lazima mfanye jambo hili hata kutoa uzima wenu. Ndio maana tunasema msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
또 세계화 시킬 수 있는 눈을 심어줘야 됩니다.
Lazima pia muwapatie macho ya kuweza kuwa na ufahamu wa utandawazi.
근데 이거는 자녀들에게 꼭 해야 되는 겁니다.
Lazima muwafanyie jambo hili watoto wenu.
제일 먼저 해야 돼요.
Lifanyike la kwanza kabisa hili.
이거 하지 않고 다른 거 먼저 하면 아이를 고통 속으로 밀어넣는 겁니다.
Mkifanya mengine kabla hili, mtakuwa mnawasukuma watoto wenu kwenye maumivu na machungu.
그렇다면 우리 사업하는 분들은 무엇을 사업해야 될 것이냐?
Kama ndivyo basi, wafanyabiashara wanapaswa kufanya biashara kwa kitu gani?
어떻게 해야 될 거냐?
Kufahamu kitu hicho.
또 전 세계 교회는 사실은 지금 문을 다 닫고 있거든요.
Na sasa hivi kiuhalisia kanisa la dunia linafunga milango.
한국에는 그런 일이 없어야 되는데 한국도 많이 닫고 있어요.
Hili jambo halikupaswa kutoka Korea, hata Korea makanisa mengi yanafunga milango.
왜 그럴까요?
Kwa nini mambo yako hivyo?
그걸 여러분 오늘 확인하고 시작하셔야 됩니다.
Leo muhakiki na kuweza kuanza.
그리고 후대들에게도 시작을 해야 되고,
Na hata kwa zetu vijavyo tuweze kuanza.
그걸 여러분 산업에도 학업에도 시작을 해요.
Kwenye masomo yenu na biashara zenu muweze kuanza.
특히 교회가 문 닫으면 재앙이 맞잖아요. 왜 문을 닫을까요?
Hasa kanisa likifunga milango, maafa yanakuja. Kwa nini kanisa linafunga milango?
그 답입니다.
Jibu hilo.
그 답부터 이야기하겠습니다.
Taelezea jibu kwanza.
오늘 성전에 세 가지 뜰이 나왔습니다.
Leo tuna kumbi tatu kwenye masikani.
세밀하게 얘기했어요.
Anaelezea kwa undani kabisa.
거기까지 뭘로가 만들어랄까지.
Mpaka urefu. Mpaka itengenezwe kwa kitu gani.
그것도 중요하지만 우리 이 부분을 알아야 되잖아요.
Ingawa hicho ni cha muhimu, lakini lazima tufahamu kiini cha mambo haya.
놀랍게도 지금 그 네피림 단체에게 이 세 가지 뜰 다 뺏겼어요.
Jambo la kushangaza, taasisi za Wanephilim zimechukua hizi kumbi tatu.
그래서 다민족들 이들이 마음대로 지금 움직이고 있습니다.
Ndio maana watu mbalimbali sasa hivi wanaenda kama wanavyotaka wenyewe tu.
그리고 명상운동 펴면서 치유한다고 우리 한국까지 파고들었습니다.
Wamefungua harakati za meditation, wanaleta uponyaji mpaka Korea wameingia.
한국의 학교에 파고들었다.
Wameingia mpaka shuleni Korea.
그것도 초등학교까지.
Ni sivyo tu, mpaka shule za msingi.
그리고 이 사람들이 지금 이방인의 뜰, 아이들의 뜰 다 그냥 치유의 뜰 만들어내고,
Wametengeneza kumbi za mataifa za watoto mpaka kumbi za uponyaji hawa.
치유도 안 되는데 그걸 치유한다고 하면서 많은 일들을 지금 벌이고 있습니다.
Uponyaji wenyewe utokea, unasema watafanya uponyaji, mambo mengi yanatokea.
그래서 머리가 뛰어난 나라들 많잖아요.
Mataifa ambayo yako mbele ni hodari si mengi.
거기서는 막 유학도 보내고 그렇게 하잖아요.
Na tunapeleka watoto wetu kule kusoma nje ya nchi.
그런데 꼭 알아야 됩니다. 굉장히 발전돼 있는데 영적 문제가 너무 심각합니다.
Lakini lazima tufahamu, ingawa wameendelea sana, matatizo yao ya kiroho ni makali sana.
그래서 지난 주간에 일본 갔다 왔습니다만 일본에는 길에 나온 노숙자가 7배를 늘었다.
Wiki iliyopita nilikuwa Japan, nimekutana na watu ambao wanaishi barabarani, ni kama imeongezeka mara 7 hivi.
그냥 집 나와 있는 거야, 그냥.
Wameondoka nyumbani, wanaishi nje mtaani.
정상입니까? 머리 돌은 거예요.
Sio kawaida.
그냥 집이 아니고 밖에 나와 자는 거예요, 그냥.
Sio nyumbani, wako nje wanalala mtaani barabarani.
그래서 자료 보고해 보니까 작년 한 해 2만 명 자살했어요.
Niliangalia kwenye takwimu mwaka jana watu kama 20,000 hivi walijiua wenyewe.
미국은 어떻습니까?
Je, Marekani hali ikoje?
아무것도.
Hatuwezi kuongea.
그래서 후대들이 굉장히 세상에 고난당하고 있어요.
Vizazi vijavyo kweli vinakutana na mateso makubwa kwenye ulimwengu.
부모 책임이요, 교회 책임입니다.
Hili ni jukumu la kanisa na jukumu la wazazi.
생을 걸고 해야 됩니다.
Lazima tutoe maisha yetu kufanya kazi hii.
우리 아이들로 하여금 기도할 수 있는 서밋을 만들어줘야 돼요. 그렇죠?
Hata kama watoto wetu wasaidie waweze kufanya na kupata nguvu za maombi.
여기 뭘 아낄 겁니까? 다민족 살릴 수 있는 힘을 길러줘야 돼요.
Lazima tuwakuzie nguvu za kuweza kuwaokoa watu mataifa mbalimbali.
그리고 전 세계 병들이 있습니다. 묵상운동 가르쳐서 치유할 수 있도록 만들어줘야 돼요.
Alafu watu wote wameingiwa na magonjwa, tufanye harakati za holy meditation kuwaletea uponyaji.
예, 지금 안 하면 안 되는 겁니다.
Tusipofanya sasa hivi, haifai, lazima tufanye sasa hivi.
우리 김철현 목사 모셨습니다만은 미국에 가장 필요한 게 세 뜰이에요.
Mchungaji Kim yuko hapa, kitu ambacho kinahitajika zaidi kule Marekani ni kumbi tatu.
RU에서 가장 필요한 게 세 가지 뜰입니다.
RU inahitaji kumbi tatu zaidi kuliko kitu chochote.
이게 있어야 이제 중요한 아이들에게 답을 줄 수 있는 겁니다.
Lazima kuwa na kitu hicho ndipo tunaweza kuwapa watoto majibu ya muhimu.
꼭 기억해야 됩니다.
Lazima tukumbuke kitu hichi.
지금 임마누엘에서 예배 드리고 있을 건데 신앙생활 잘해요. 우리나라의 재벌가 아들입니다.
Sasa tuko kule kanisa letu la Emmanuel, anaabudu vizuri, ni mtoto wa tajiri mkubwa hapa.
부모가 너무 고생을 시켜요.
Wazazi wake walimtesa sana.
어떻게 고생시키냐? 넌 잘해야 돼.
Walimtesaje? Lazima ufanye vizuri, walimwambia.
넌 최고가 돼야 돼.
Lazima uwe bora kuliko wengine wewe.
재벌가니까.
Kwa sababu ni familia ya matajiri.
너 1등 해야 돼.
Lazima uwe wa kwanza darasani.
너 좋은 대학 가야 돼.
Lazima uende chuo kizuri wewe.
너무 눌려 이 사람 돌아본 거예요.
Alikandamizwa sana mpaka akili kamruka huyo mtoto.
아니, 부모들이 그래 만든다니까 정신 이상이 돼버려가지고 병원에 있을 때
Wazazi walimfanya hivyo, akili kamruka, akaenda kulazwa hospitali huyo.
아무것도 할 수 없게 돼요, 병원에.
Akawa kwenye hali ya kutokuweza kufanya jambo lolote, amelala hospitali.
그런데 누가 와서 책을 한 권 준대. 이게 복음편지래.
Kuna mtu alikuja akampa kitabu kimoja, kitabu hiki ni barua za habari njema.
복음편지 설명을 들었는데 여덟 번째인가 만남했는데 이 사람에게 힘이 생긴 거예요.
Alisikia maelezo ya barua za habari njema, na kwenye somo la 8 huyu mtu akapata nguvu.
그 집안에서는 절대 교회 못 가라는 집안인데 이 친구가 교회를 나왔단 말이에요.
Kwenye familia yao kamwe hawaendi kanisa, lakini huyu rafiki akaweza kuja kanisani.
이 똑똑한 분들이니까 그래서 그러더라 뭡니까? 다른 사람 교회 절대 가지 말고 너는 가라 이렇게 하더라고요.
Kwa sababu ni wanaakili, wakasema watu wengine hawezi kwenda, lakini wewe nenda kanisani. Wakamwambia vile mwanao
그 예배 잘 드리고 있어요.
anaabudu vizuri huyu.
그러면서 자기가 막 너무 고생을 해요.
Akasema yeye aliteseka sana.
그래서 중요한 것만 싹 빼버리고 세 가지 뜰, 기도할 수 있는 힘과 치유할 수 있는 힘과 이 세계를 나갈 수 있는 요거만 싹 빼버려요.
Hata kama tukitoa vyote, hatupaswi kuacha kumbi tatu na nguvu za maombi na nguvu za uponyaji.
사업도 이렇게 해야 되는 겁니다.
Hata biashara tufanye hivyo.
자, 만약에 우리나라 1900년대를 아십니까?
Kwa mfano, natoa mfano, unafahamu miaka 1900 ya kwenye nchi yetu?
여기 저와 여기 어른들은 다 1900년대 태어났거든요. 그렇죠?
Mimi na watu wazima hapa tumezaliwa miaka 1900, sivyo?
그때 우리나라 힘 하나도 없고 속국되고 막 이런데 그게 1900년대입니다.
Nchi yetu ilikuwa maskini na nguvu zote ni miaka 1900 hiyo.
그때에 우리나라가 얼마만큼 우습게 됐냐? 그때 벌써 유럽에서는요, 에스컬레이터죠. 이거 쓰다니까요, 에스컬레이터.
Nchi yetu ilikuwa ina hali mbaya namna gani kipindi kule Ulaya tayari walikuwa na escalators.
우리가 맨날 모여가 싸움만 하고 집안 싸움하고 내부 싸움하다가 그때 우리나라는 집신 신고 다녀.
Wakati sisi
너무 눈이 어두워져.
tunagombana, tunabishana kwenye familia zetu, tunavaa viatu vya manyasi, macho yetu yalikuwa giza.
그때 일본에는 바다에 있었잖아요. 바다에 길 내가지고 터널이 있었잖아요. 해저 터널이요.
Wakati ule Japan ilitengeneza barabara za tunnel ndani ya bahari.
우리나라 지게 지고 다녔잖아요.
Nchi yetu tukabeba vitu kwenye mabega yetu, mgongoni, mizigo.
깜짝 놀랄 정도죠.
Katika kiwango cha kushangaza.
그러니 양사방에서 우리나라 공격당했어요.
Ndio maana mataifa ya pande zote yalikuwa yanatushambulia nchi yetu.
일본에게만 당한 거 아니에요. 중국, 러시아 뭐 다 당한 거예요, 우리가.
Hatukushambuliwa na Japani tu, na Warusi na Wachina walitushambulia wote.
우리나라 갖고 막 장난치고 마음대로 해서 왜냐, 약한 나라니까.
Walitania na kuchezea nchi kwa sababu nchi ilikuwa dhaifu.
그 이리이리 쳐들어갔는데 다리가 되잖아, 우리나라가요. 그렇게 계속 치고 흔드는 거예요.
Katika kuvamia kule na kule, nchi yetu ikawa daraja, wakawa wanaitikisa tu nchi yetu.
이때 선교사가 들어온 겁니다.
Wakati ule wamissionari walikuja.
그게 이방인의 뜰입니다. 그거 없으면 큰일 나는 거예요.
Na ule ulikuwa ni ukumbi wa mataifa, usingekuwepo ingekuwa ni hatari leo.
만약 말이에요. 여러분이 금토일 시대 이 말 못 알아들으면 우리 후대들은 곧 선진국처럼 싹 다 마약에 빠집니다.
Msipoelewa msimu wa Ijumaa na Jumapili, vizazi vyetu vijavyo vyote vitaingia kwenye madawa ya kulevya kama mataifa yaliyoendelea.
갈 데가 없어요. 렘넌트가 조심해야 되지. 가면 거의 다 마약을 하기 때문에 지 혼자만 해.
Remnant lazima kuwa makini kwa sababu ni wao tu wafanye madawa ya kulevya, lakini wengine wote wanatumia madawa ya kulevya.
근데 학교에서는 괜찮다니까 오히려 금토일 시대가 문제예요.
Shuleni kuna afadhali kidogo, lakini shida ni msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huu.
그 노는 데 빠지면 밀린단 말이에요. 가야 돼.
Kwenye kucheza, kutembea nao, usipofanya wewe unakuwa nyuma, lazima uende nao ufanye.
처음에 다 자기는 아, 나는 괜찮아 했는데 다 하는 게 마약을.
Mwanzo unaweza kusema mimi niko sawa sifanye, lakini unakuta wote wanatumia madawa ya kulevya huko.
조금씩 조금씩 생각이 흐려지기 시작.
Kwa mawazo yako kidogo kidogo yanaingiwa na giza na wewe.
나도 뭐 한번 해볼까? 이렇게 돼.
Na waza na mimi nijaribu kufanya au vipi?
이래가지고 힘들지 공부 힘들지 영적 문제와 하는 상태에서 해버리면 빠져버려.
Katikati ya hayo na mazingira magumu, kusoma ni kugumu, na matatizo ya kiroho, nikifanya mara moja natumbukia huko.
사람은 그래 돼. 그래서 이게 여러분들 확실하게 이 세 가지들을 안 만들면 안 되는 겁니다.
Lazima mtengeneze hizi kumbi tatu, usipotengeneza haifai.
그러면 금토일 시대가 앞으로 문제란 말이에요.
Basi shida ni msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huko mbele.
이 지금 우리가 지금 주장하고 있는 금토일 시대 원래 이 유대인들이 안식일을 막 생을 걸고 지킨 거예요. 안식일을.
Tunasisitiza msimu wa Ijumaa na Jumapili, lakini Wayahudi walikuwa wanasisitiza msimu wa Sabato.
사실은 예수님께서 그 40일 지킨 이 금토일 시대의 의미인 겁니다.
Hata umakini wa Yesu wa siku 40 ulikuwa ni msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huu.
나가서 일하기 전에 우리 렘넌트들이 힘이 있어야 돼요.
Kabla hawajaenda kufanya kazi na wetu lazima wawe na nguvu, si ndio?
그렇죠? 어려운 문제 와도 이길 힘이 있어야 된다니까요.
Lazima wawe na nguvu za kushinda matatizo na magumu yanapowajia.
그게 없는데 어떻게 이깁니까?
Kama hawana hicho kitu wanawezaje kushinda hawa?
죽도록 12년 동안 공부해가지고 밖에나 또 헤매게 되는 상황.
Watu wameteseka kusoma makumi ya miaka, alafu na huku nje wanakuja wanaanza kutanga tanga tena.
절대로 그렇게 할 수 없습니다.
Kamwe hatuwezi kufanya hivyo.
우리 아이들에게는 세 가지 힘 길러줘야 돼요.
Lazima tuwakuzie nguvu tatu hawa watoto, si ndio?
그렇죠? 이거보다 더 중요한 일 없어요. 그래서 금토일 시대 열어서 각인시킨단 말이에요.
Hakuna cha muhimu zaidi hicho. Tufungue msimu huu tuwawekee uchapaji,
이거 안 해놓으니까 전 교회가 문을 닫아.
kwa sababu jambo hili lifanyike, makanisa yote yanafunga milango.
기도의 뜰이 없어. 기도를 모른단 말이에요.
Hatuna ukumbi wa maombi na watu hatujui maombi.
자, 우리 심각하게 생각해야 됩니다. 얘들이 기도할 줄 모르고 나가는 거예요.
Lazima tuwaze kwa ukubwa, hawa hawajui maombi, wanaenda nje hivyo hawa.
나 어디서든지 기도하고 내 이길 수 힘 있어 이래 나가야 되는데 그거 안 된 상태에 나간단 말이에요.
Badala ya kwenda nikiwa nafahamu nguvu ya maombi na kushinda popote pale, ninakwenda kule bila kufahamu hiyo nguvu na hiyo siri.
그러니 막 전 세계 정신병.
Ndio maana ulimwengu wote unakuta na magonjwa ya kiakili, msongo wa mawazo, ugonjwa wa hisia, ugonjwa wa akili na ugonjwa wa hofu.
기억 안 납니다. 우울증, 조울증, 조현병, 공황증. 아무 문제 없는데 저 혼자 문제인 거예요.
Matatizo hakuna, lakini yeye anakuwa na matatizo peke yake huyo mtu.
그 말이요. 비행기 문 다 닫고 가는데 공황증 환자 하나가 막 자기는 비행기 못 한다.
Kuna mgonjwa mmoja wa hofu alisema yeye hawezi kupanda ndege wakati anataka kuruka.
그 비행기가 문을 닫고 그냥 움직이려 하는데 뭐 자기는 못 한다.
Ndege ilikuwa ishafunga milango inataka kuondoka kuruka, anasema yeye hawezi kupanda ile ndege.
불안해가지고. 아니 너무 심하게 그러니까 내려주더라니까요. 그걸 내렸어요.
Alipata shida sana ya hofu mpaka wakamshusha kwenye ile ndege.
이 친구 이 비행기가 폭발한다 이거야.
Alisema ndege hii eti inaenda kulipuka hii ndege eti.
하도 그러니까 나도 좀 겁나더라니까요.
Alikuwa hofu hata mimi nikaogopa.
오늘 잘 도착했어요.
Lakini sisi tulifika salama.
혼자 문제 있는 거예요. 이런 사람 꽉 차요.
Yeye tu ndo alikuwa na shida. Watu wa aina hii ni wengi sana.
그리고 막 틀린 거를 사실로 믿는 거예요.
Alafu watu kuamini vitu vya uongo kama ni vya kweli.
이래 막 이러면 너무 많이 늘어나도 학생들이 밖에 지금 죽을 지경.
Watu wa aina hii ni wengi, hata wanafunzi huko nje wapo kwenye hali ya kufa.
우리에게 기도의 뜰이 없으면 그렇게 됩니다.
Tusipokuwa na ukumbi wa maombi mambo yetu yatakuwa hivyo pia.
오늘 본문에 보면 굉장히 든든하게 100m, 50m 이렇게 굉장히 든든하게 짓는 걸 얘기해 줬어요.
Leo kwenye maandiko anaelezea kwa udari kabisa, kwa imara, mita 150 anaelezea kwa uzuri.
2부 예배 때 보겠습니다. 그 이제 등불 달고.
Utaona kwenye ibada ya pili na taa zinawekwa.
자, 그러면 이미 결론 났기 때문에 여러분이 받아야 될 응답이 있습니다.
Kwa sababu tumeshaona hitimisho yako, majibu ya ninyi kuyapata. Basi
첫째입니다. 이 응답은 아브라함에게 주신 약속이에요.
kitu cha kwanza, haya majibu ni ahadi ambayo alipewa Abrahamu.
아브라함이 이걸 믿었습니다. 그때부터 역사 시작됐어요.
Abrahamu alipoamini kwanza, wakati ule kazi za Mungu zikaanza kutokea.
너로 복의 근원이 되게 하겠다.
Wewe nitakufanya kuwa asili za baraka
드디어 나왔죠. 네 씨로 말미암아.
kwa uzao wako,
후대지요.
kizazi kinachokuja
열방이 복을 받게 할 것이라.
nitafanya mataifa yote yabarikiwe.
이방인의 뜰이죠.
Huu ni ukumbi wa mataifa.
처음부터 줬다니까.
Kila kitu alipewa tangu mwanzo.
아브라함이 이 말을 못 알아들은 거예요.
Lakini Abrahamu hakuelewa maneno haya.
우리 잘못하면 이 세 가지들 아무 관심도 없습니다.
Tusipokuwa makini hatutakuwa na sio kwenye hizi kumbi tatu.
저는 성전 건축을 시작하고 이게 건축가 빨리 나 계속 기도하는 중에 잡은 게 세 가지 뜰이요.
Katikati ya kuomba kwa ujenzi wa hekalu, kitu cha kwanza ambacho mimi nilikamata ni kumbi tatu.
이거 하기 시작하니까 이제는 허가도 나고 하는데 하나님은 이미 우리에게 주었습니다.
Na tulivyoanza ruhusa ikapatikana tayari, Mungu amekwisha kutupatia sisi kitu hicho.
지난주에 울산에 얘기한 대로 이미 주었습니다.
Wiki iliyopita niliongea kule Ulusani, tayari Mungu ametupatia.
어떤 언약을 잡느냐는 거죠. 그래서 언약 정확하게 잡으시죠.
Agano gani ambalo umelikamata? Basi kamata agano kamilifu.
아브라함이 처음부터 받은 언약을 여자의 후손의 뱀의 머리를 상하게 할 것이라 이 말을 알아들었는데도 이 말을 못 알아듣고 세 가지 뜰.
Ingawa Abrahamu alielewa agano la kwanza alilopewa la uzao mwanamke atapanda kichwa cha nyoka, lakini ile agano la kumbi tatu Abrahamu alishindwa kulielewa.
계속 이야기는 나중에 이제 알아듣게 됩니다.
Aliendelea kuambia, lakini baadaye kule mbele anagundua.
아브라함이 그날로부터 단을 쌓기를 시작했습니다.
Kuanzia ile siku Abrahamu akaanza kujenga madhabahu.
가장 먼저 아브라함에게 하나님 무슨 축복 줬냐? 이삭을 데리고 모리아산을 데리고 와라.
Baraka ya kwanza Abrahamu anapenda baraka gani? Anampeleka Isaka mlima Moria.
이삭을 바쳐라.
Anaambiwa amtoe Isaka.
말 됩니까?
Utaweza kumtoa?
근데 하나님이 이삭 대신에 수양을.
Lakini Mungu badala ya Isaka anamweka mwana kondoo.
이게 인생입니다.
Haya ni maisha.
우리는 이유 없이 망해야 돼요. 그래서 수양을.
Lazima tuangamie bila kwa sababu.
우리는 이유 없이 재앙 와요.
Mwana kondoo. Bila sababu lazima maafa yanatujia.
잘못된 것도 없어요. 근데 와요.
Hatuna makosa yote, lakini maafa yanakuja.
가만히 있는데 막 귀신 들려서 힘들어 죽어요.
Tumetulia tu, matatizo yanakuja na watu wanakufa.
그래서 수양을.
Ndio maana weka mwana kondoo.
그러고 한 말입니다. 그리고 또 말했다니까요.
Alafu anasema
네 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 얻을 것이야.
kwa uzao wako mataifa yote yote nchi watabarikiwa.
얘기한 겁니다. 처음부터 세 가지들이 다 나왔어요.
Tangu mwanzo kumbi tatu zilitokea hizi.
그때부터 하나님이 이삭에게 100배의 축복.
Kuanzia wakati huu Mungu anampa Isaka baraka mara 100, si ndio?
그렇죠? 100배의 축복.
Mara 100 baraka.
질투하는 사람들이 샘을 막으니까 샘 근원을,
Wale mweneo wivu walifukia visima vyake, lakini Mungu akamgundusha asili ya chemchem.
질투하는 사람들이 이 아브라함 괴롭히고 이삭 괴롭히는 이삭에게 르호봇의 축복을,
Wale mweneo wivu walimsumbua Isaka, lakini Mungu akampa baraka za Rehoboth.
거기에 아들이 하나 나오는 겁니다.
Na kule anatokea mwana mmoja.
그 아들이 야곱입니다.
Huyu ni Yakobo.
야곱에게 얘기합니다.
Anamwambia Yakobo,
너는 사람과 싸워 하나님과 겨루어 이기는 것이야. 네 이름이 이스라엘이라.
umepambana na Mungu wa Adamu, umewashinda, jina lako utaitwa Israeli.
결국은 이스라엘이라는 아들 중에 요셉 통해서 세계복음을 나누는 거예요.
Ndio siku kupitia wale watoto wa Israeli Yusufu anafanya uinjilishaji wa dunia.
반드시 그래서 이 축복을 여러분이 먼저 받아야 되고요. 기도해서 누려야 되고 이 성전 준비해야 되는 겁니다.
Lazima ninyi kwanza mpate hizi baraka, mfanye maandalizi ya hekalu na mfurahie maombi haya.
역사 일어날 겁니다.
Kazi za Mungu zitatokea.
두 번째 받을 축복입니다.
Baraka za pili za kupata.
이 성막의 뜰을 오늘 모세에게 말씀하셨다니까요.
Leo Mungu anamwambia Musa hizi kumbi tatu za maskani.
왜?
Kwa nini?
세계 살리라고.
Ili aokoe ulimwengu.
그래서 이 언약 속에 뭐가 들어있습니까?
Ndani ya ile agano kuna kitu gani?
하나님께서 모든 아이들이 죽는 시간표에 모세를 왕궁으로,
Kwenye ratiba ya watoto wote kuoa, Mungu anampeleka Musa ikulu.
어머니의 젖을 먹고 자라서 왕궁으로.
Akanyonya maziwa mama yake akakuwa, akaelekea ikulu.
당연한 얘기죠.
Ni jambo la kawaida kutokea, kwa sababu lazima yeye awe hai.
살아야 되니까. 지금 세 가지 뜰 현장으로 들어가는 겁니다.
Sasa hivi unaingia kwenye kumbi tatu, shamba la kumbi tatu.
드디어 나이가 80 됐을 때 하나님이 말씀하십니다.
Siku alipofika miaka 80, Mungu anamwambia,
내 백성 데리고 나가서 피제사를 드리라.
wachukue watu wangu mkatoe dhabihu ya damu.
그때부터 무슨 일이 벌어집니까?
Kuanzia wakati huu jambo gani linatokea?
10가지 기적이 일어납니다.
Ishara 10 zinatokea.
전 세계를 놀라게 만듭니다.
Dunia nzima inashangazwa.
바보라도 알아들어요. 양의 피 바른 날 나온 민족.
Hata mjinga angeweza kuelewa taifa ambalo limepaka damu na limeweza kutoka.
10가지 기적으로 애굽을 완전히 무너뜨린 저 민족.
Ile taifa ambalo kwa ishara 10 limeweza kuiangamiza na kuiangusha Misri.
그 정도가 아니에요. 홍해를 가른 민족이 지금 오고 있다.
Sio tu kiwango hicho, taifa ambalo limepasua bahari ya Shamu linakuja kwetu.
변방에 있는 사람들, 가난 안에서는 벌벌 떠는 거예요.
Watu wa yale mazingira pembeni na kule Kanaani wote walitetemeka kwa hofu.
여러분이 당하는 고난은 흑암을 벌벌 떨게 만드실 겁니다.
Mateso ambayo mnayokutana nayo yatatetemesha mamlaka ya giza.
그게 증거입니다. 전혀 두려워하지 말고 어려움한 거, 그거는 증거로 하나님이 쓰실 것이다.
Kama msiogope kabisa, hayo Mungu atayafanya kuwa shuhuda kwenu.
그래서 새 절기를 만들어낸 거예요.
Ndio maana Mungu akawatengenezea sikukuu tatu.
새 절기면 끝 아닙니까?
Sikukuu tatu si mwisho wa kila kitu. Ndio
그래서 광야에서 성막을 만들어.
maana kule jangwani akawatengenezea maskani, akawatengenezea kumbi tatu kuokoa watoto.
그리고 오늘 새 뜰을 만들어. 아이들을 살려. 세계복음화해.
Uinjilishaji wa dunia fanye, muwaletee uponyaji wagonjwa.
병든 자 치유하라는 겁니다. 확실한 언약 잡아야 돼.
Kamata agano la uhakika.
하나님이 이 축복을 또 누구에게 줬습니까?
Mungu pia anampa nani baraka hizi?
다윗에게 줬습니다.
Alimpa Daudi.
그러니까 하나님은 다윗을 미리 축복해요.
Ndio maana Mungu anambariki Daudi mapema kabla ya wakati.
목동으로 있을 때 벌써 기술과 믿음, 실력, 앞으로 왕 될 걸 다 갖춘 겁니다.
Tangu alipokuwa mchungaji wa kondoo, Mungu alimwandalia utaalamu, imani na uweza tayari kuwa mfalme.
왜냐하면 세 가지 뜰 세울 사람이니까.
Kwa nini mtu wa kwenda kujenga kumbi tatu?
그렇죠?
Ndio maana, si ndio?
여러분이 세 가지 뜰을 사람이라면 하나님은 미리 응답하시기 시작해요.
Kama ninyi ni watu wa kumbi tatu, basi Mungu atawapa majibu mapema kabla ya wakati nye.
그래서 그 말을 알아듣고 난 그날부터 사무엘에서 말했잖아요. 그날 이후로 여호와의 신에 크게 감동되니라.
Ndio maana ile siku alipogundua Samuel anasema alijazwa na Roho wa Mungu kwa ukubwa sana.
골리앗과 싸움 간단한 얘기입니다.
Vita na Goliati ni maelezo rahisi.
제가 볼 때는 간단한 얘기예요.
Mimi nikiangalia ni maelezo rahisi haya.
골리앗이 와서 자기들의 신의 이름으로 이스라엘을 저주했어요.
Goliati alikuja akawalaani Waisraeli kwa jina la Mungu wao.
다윗은 그래서 여호와의 이름으로 네게 왔다고 했어요.
Ndio maana Daudi anamwambia nakujia wewe kwa jina la Bwana, si ndio?
그렇죠? 사실은 이 다윗이 골리앗과 싸우는데 이스라엘을 대표하는 왕으로 나온 거예요. 왕 될 줄 알았잖아요.
Kwa wakati Daudi anapambana na Goliati alikuja kama mwakilishi wa Israeli kwa sababu alikuwa tayari ameandaliwa kuja kwa mfalme.
간단하게 이긴 건 당연히 이기죠.
Lazima ashinde, ni jambo rahisi ili kwake.
이렇게 해서 이 다윗이 왕이 되어서 뭐 했는지 압니까?
Mwana Daudi anakuwa mfalme, anafanya kitu gani?
1,000군데 기도처를 세웠어요.
Anaandaa maeneo 1000 ya maombi
대단하죠? 드디어 세 가지 뜰이 있는 성전 준비를 완벽하게.
na anafanya maandalizi kamilifu kwa ajili ya hekalu lenye kumbi tatu.
뭐 헌당부터 한 거지.
Alianza kwanza maandalizi.
짓지도 안 했는데.
Alikuwa hajajenga bado.
이 정도면 대단한 거예요.
Kiwango hicho alikuwa ni hodari sana.
우리는 보통 성전 짓고 막 애써서 또 막 돈 모아가지고 자 이제 헌당 예배, 헌당 예배만 다 지었다 이 뜻이에요.
Sisi kawaida mara baada ya kujenga hekalu na kila kitu ndipo tunatoa ile ibada ya kujitolea kwamba tumeshajenga hekalu.
이스라엘의 첫 번째 성은요, 헌당부터 먼저입니다.
Hekalu la kwanza la Israeli lilikuwa ni kufanya maandalizi ya kujitoa.
완전히 다 준비했다고.
Alitoa kila kitu kwake.
세계 놀라운 일이 벌어진 겁니다.
Jambo la kushangaza ulimwengu linatokea.
그래서 여러분은 산업도 세 뜰,
Hata biashara zenu kumbi tatu.
전도도 세 뜰, 교회도 세 뜰.
Hata uinjilisti kumbi tatu. Hata kanisa kumbi tatu.
해보세요.
Jaribuni.
반드시 역사가 납니다.
Lazima kazi za Mungu zitatokea.
성경에 나타난 이 전도운동이 기가 찬 답이에요.
Harakati za Yesu kwenye Biblia zinatokea zina majibu ya ajabu.
어제 내가 얘기했지 않습니까? 제가 아는 분인데, 그때만 해도 지금쯤 이가 발전이 안 돼서 큰 제약회사를 한다는 거예요.
Jana mimi niambia alikuwa na mtu mmoja ambaye kipindi kile zamani mambo alikuwa hayajaendelea, alikuwa na kampuni kubwa ya madawa.
어떡하냐, 세계복음화.
Akasema naweza kufanya uinjilishaji wa dunia.
오, 약국 한 70개나 한 100개 세웠어요.
Nikamwambia tengeneza maduka ya madawa 70 au 100 hivi.
약사를 키워가지고, 그러면 프로로 나누면 돼.
Alafu wakuze watu wa madawa wagawanyishe yale mapato.
그게 다락방식입니다.
Huo ni mfumo wa tarakpa.
얼마든지 할 수 있어요. 근데 이분이 진짜 몇 군데 했어요.
Fanya hivyo, unaweza kufanya hivyo. Kweli huyu alifanya maeneo kadhaa.
그리고 꽤 약국 큰 데는 뭐 하루 수입이 어마어마하더만요. 하루.
Alikuwa na duka la dawa moja kubwa, kwa siku alikuwa anapata mapato makubwa sana.
난 가봤어요.
Na alienda pale kutembelea.
약사가 20명이야. 약국 하나에.
Alikuwa anafanya kazi 20 kwenye pharmacy moja.
얼마나 많이 팔.
Pesa ni nyingi alikuwa anapata.
그래서 모든 것에 세 가지 뜰.
Kwenye maeneo yote kumbi tatu.
언약 잡으셔야 됩니다.
Kamata agano.
그런데 지금 이스라엘은 또 잊어먹은 거예요.
Lakini sasa hivi Israeli wanasahau tena.
성전 다 지어놨는데 세 가지 뜰도 계시에 따라 지은 데가 없어.
Wamejenga vizuri hekalu na hata zile kumbi tatu sawa sawa na ule ufunuo, lakini hakuna kitu kule ndani.
우리 후대가 모여서 기도할 장소가 없다 이 말이에요.
Hakuna eneo la vizazi vyetu vijavyo kukusanyika na kuweza kumwomba Mungu.
병든 자들이 와서 기도해야 될 곳이 없어요.
Hakuna sehemu ya wagonjwa kuja kuweza kumwomba Mungu.
저 다민족이 편안하게 와서 24할 데가 없어요.
Hakuna sehemu ya kuja watu mataifa kutulia kwa utulivu.
그걸 전부 장사하는 걸로 만들어.
Wakabadilisha yote kwa sehemu za biashara.
예수님께서 화를 내고 저주했어요.
Yesu alikasirika mpaka kuwa laani.
그렇죠?
Si ndio?
뭐라고 말했습니까?
Alisema kitu gani?
이 성전이 돌 위에 돌 하나 남지 않느니라.
Sema kwenye ile hekalu haitasalia jiwe juu ya jiwe.
예언까지 했어요.
Aliongea namna hiyo.
돌 위에 돌이 하나도 안 남았다 이 말은 뭐죠? 다 무너진다 이 말이에요.
Maana yake nini kuweka unabii huu haitasalia jiwe juu ya jiwe? Mambo yote yatabomoka hapa.
진짜 무너졌어요.
Kweli limeharibika lote.
그때가 예언한 지 30, 40년 만에 주후 70년에 무너졌어요.
Wakati ameweka unabii kwa mwaka wa 30 wa 40, lakini mwaka wa 70 kweli likaanguka lote.
지금까지 회복 못하고 있어요.
Mpaka sasa hivi limeshindwa kurejeshwa.
그러니까 지금도 옛날에 막강한 천주교 회복하려고 노력했지만 안 돼요. 왜냐, 하나님 허락하지 않아요.
Zamani kanisa la Katoliki lenye nguvu lijaribu kurejesha, lilishindwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajaruhusu urejesho wake.
그래서 아마 회복 안 될 겁니다. 지금도 그대로 통곡의 벽으로 있습니다.
Nadhani hatarejeshwa, nadhani hataweza tena kurejeshwa kwa sababu libaki kama ni ukuta wa machozi tu.
7,000여 가지의 성경의 약속은 전부 성취됐습니다.
Maandiko na maneno kama 7,000 hivi kwa Biblia yamekwisha kutimia yote.
우리는 이 언약 굳게 잡으셔야 돼요.
Tukamate kwa nguvu sisi agano hili.
여기서 기도 계속한 모든 지혜 다 나와요.
Tukiendelea kuomba hapo bila kukoma, hekima zote zinatokea hapa.
아이들의 뜰, 이방인의 뜰, 치유의 뜰.
Kumbi za watoto, kumbi za mataifa, kumbi ya uponyaji.
그걸 만들어내라.
Tutengeneze kitu hicho.
내 사업에도 학업에도 교회도 다 만들어라.
Kanisani, kwenye biashara na hata kwenye masomo yangu nitengeneze kumbi hizi.
반드시 승리하게 될 것입니다.
Lazima utashinda tu.
그래서 축복 많이 있어요.
Baraka zipo nyingi.
내 후배 하나가 저 도시에도 중간에 있는데 부흥이 안 돼. 어떻게 하면 부흥되겠습니까?
Na ndugu wangu mmoja na kanisa lake kule mahali katikati.
야, 얼마든지 있어.
Na ndugu wangu mmoja hapo katikati ya mji kule alikuwa anasema mimi nawezaje kufanya uamsho wa kanisa langu, sina uamsho. Nikamwambia kwa namna yote ile unaweza kufanya.
반촌이라서 애가 없다는 거야. 그래.
Kwa sababu ni eneo ambalo liko vibaya, hakuna watoto kanibia.
그러면 애들 있는 데를 돌아.
Nikamwambia zunguka sehemu zingine.
저 어른들 모이는 경로당이나 저 큰 나무인 등나무 밑이나 이런 데 돌아. 돌면서 다락방을 해.
Maeneo ya watu, nenda maeneo ya watu wazima chini ya miti ambapo kuna watu wazima kule, fanya tarakpang huko.
진짜 그랬어요.
Kweli akafanya hivyo.
난리 난 거요.
Ikawa hatari.
그러니까 성경에 있는 대로 그 세 가지 뜰을 만들어요.
Tengeneza kibibilia zile kumbi tatu.
오늘 여러분이 기도하시는 중에 많은 응답을 받는 귀중한 시간 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Leo katikati ya kuomba naomba mpate majibu mengi ya Mungu katika Yesu Kristo, na bariki tuombe.
기도하겠습니다. 우리의 인생이 새로 시작되게 하옵소서.
Roho Mungu tuweze kuanza mwanzo mpya.
하나님의 놀라운 보좌의 지혜를 허락해 주옵소서.
Roho Mungu hekima za kushangaza kiti chako cha enzi Mungu.
세 가지 뜰을 내 안에 만들게 해 주옵시며 교회에 만들게 해 주옵시며 나의 학업에 만들게 해 주옵시며 산업처에 만들게 해 주옵소서.
Tengenezee Mungu kumbi tatu ndani yangu. Tengenezee kanisani. Tengenezee kwenye masomo yangu. Tengenezee kwenye eneo langu la biashara.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
아멘.
Amina.